Macho yangu nitazame mbinguni, moyo wangu unasema ndiwe Mungu wangu. Mawazo ya moyo wangu yamefurika neno lako, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Na inua macho yangu nitazame mbinguni, moyo wangu unasema ndiwe Mungu wangu. Mawazo ya moyo wangu yamefurika neno lako, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Wingu la uwepo wako limeshuka kwa watu wako, sifa zako Bwana e Mungu wangu zimefurika pande zote. Acha nikutumikie, wewe ndiwe utoshaye. Wingu la uwepo wako limeshuka kwa watu wako, sifa zako Bwana e Mungu wangu zimefurika pande zote. Acha nikutumikie, wewe ndiwe utoshaye. Ni kweli matendo yako yashangaza dunia, wanyama, viumbe hai, vyote vya kusifu. Yehova wetu, wewe ndiwe mkuu wa wote, sifa na utukufu ni vyako ewe Bwana. Ni kweli matendo yako yashangaza dunia, wanyama, viumbe hai, vyote vya kusifu. Yehova wetu, wewe ndiwe mkuu wa wote, sifa na utukufu ni vyako ewe Bwana. Wingu la uwepo wako limeshuka kwa watu wako, sifa zako Bwana e Mungu wangu zimefurika pande zote. Acha nikutumikie, wewe ndiwe utoshaye. Wingu la uwepo wako limeshuka kwa watu wako, sifa zako Bwana e Mungu wangu zimefurika pande zote. Acha nikutumikie, wewe ndiwe utoshaye. Acha nikutumikie, wewe ndiwe utoshaye. Acha nikutumikie, wewe ndiwe utoshaye. Acha nikutumikie, wewe ndiwe utoshaye.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu huning'azia, na nikimridhisha atanidumisha. Tamini nitii pia kuamini Pekee ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Baba yetu Mungu mtakatifu, ni wazi kwamba hakuna mtu awezaye yeyote kuelezea maandiko matakatifu yakaeleweka kwa watu usipomjalia. Ndiyo, tunakwenda shule kusoma, lakini bila Roho Mtakatifu hakuna kitu. Hivyo nakusihi, lolote jema litakalotoka watu wajue limetoka kwako, ili utukufu ubaki kuwa wako. Nami nakusihi masikio ya watoto wako ukayaweke kaa la moto, ili yakasikie na kufikia lengo ambalo umekusudia. Yote tunalenga ili asipotee yeyote, bali wote wafikirie toba. Ninakushukuru maana unabariki walioko hapa, walioko mtandaoni, wote umetuunganisha kwa kitu kimoja. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunaingia sehemu ya pili ya somo letu la jana. Mchungaji, naomba uanze pale kwenye kitabu cha Kutoka ambao tumesomewa fungu letu kuu kutoka sura ya ngapi jamani? Sura ya ngapi? 33. Fungu la ngapi?
Kutoka sura ya 33 aya ya 3, Biblia inasema, nendeni katika nchi hiyo inayotililika maziwa na asali, lakini kwa sababu ninyi ni wenye vichwa vigumu, sitakwenda pamoja nanyi.
Ndio. Ndio. Vichwa vigumu.
Nisije nikawangamiza njiani.
Sawa. Mkishaisoma, kama mmeisoma mmemaliza, semeni amina. Kama hamjasoma sema naendelea. Haya, endelea umalize kwanza. Najua Kiswahili chao kinasema wenye shingo ngumu. Bado ina maana kama ni kama maana hiyo hiyo, lakini hii ya vichwa vigumu ndio yenyewe. Maana vichwa vigumu. Lakini shingo ngumu maana yake ni kwamba kuna saa Mungu anakuambia geuka upande huu, lakini unafanya nini? Unagoma, maana shingo ni ngumu kweli kweli. Sasa mkishaiangalia mkimaliza hiyo, naomba watu wote mnitazame, kwa sababu nikiongea na wewe tukiangaliana uso tunaongea kirafiki zaidi kuliko kiamri. Na mimi natamani tuelewane vizuri sawa sawa kabisa. Sasa sikia. Unajua mpaka Mungu anasema yote haya, tatizo lilikuwa ni nini? Jamaa walitengeneza ndama, wakajitengenezea mungu wao. Kuna kaubabe fulani kalifanyika hapo. Ukisoma hiyo story na nadhani kama sijakosea itakuwa hiyo ni 33. Na nafikiri ukiangalia kwenye kuanzia 32 utaona mlolongo wa tukio lote. Na mwanzoni kabisa Joshua ndiye aliyesikia sauti ya kelele za shangwe. Akamwambia Musa, hizo sio kelele za watu ambao wameshinda vita, ila ni sherehe. Ni sherehe ya namna gani? Sijui. Aliwafika akakuta jamaa wametengeneza ndama wa shaba. Neno ndama wa shaba ni ng'ombe. Wale ambao mnafuatilia matukio ya dunia hii, na juzi nimesema hakuna miungu ya zamani ambayo imepotea, ipo na inainuka kila kukicha, ila kwa staili tofauti. Walifanya sherehe za huyu ndama katika nchi za Ulaya, na hata kuna siku nilirusha kwenye peji yangu jinsi ambavyo walipigwa na moto, lile limungu lao likaungua. Naongea na watu au na binadamu. Kwa bado wanafanya hilo zoezi mpaka leo. Nimewaambieni, mtakapoona mtu yeyote ambaye ana nguvu yoyote ya ushawishi au ya kiuchumi, kuna roho nyuma yake. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Eh? Haya. Biblia yako inasema roho ndiyo itiayo mwili nguvu. Kwa hiyo ukiona hata wachungaji wanaongea, kuna roho iko nyuma yao. Ukiona mwanamuziki yoyote ni maarufu, kuna roho nyuma yake. Dada yangu Mdee, mnamfahamu yule mwanamuziki eh?
Si mnamfahamu eh? Wakati anaanza kuongea watu wakamuona kama vile anaongea vitu ambavyo huyu dada yuko yule akiongea na haki ya kuongea, maana ni mwanamuziki na amepata umaarufu. Vanessa ameenda mbali, anajua hiki anachokisema. Kwa hiyo wengine wakisema mnaweza mkatukosoa, lakini sio yule. Aliongea wazi kabisa, akasema huu usanii unaoona kuna nguvu iko nyuma yake. Wengi sana. Na sio hivyo tu, kuna kajamaa fulani ni kazungu kana nadhani kapo kwenye hip hop kama sijakosea. Wakati kanaanza kuwa maarufu, alianza muziki akiwa kijana mdogo mdogo hivi. Mimi naongea na vijana zaidi, mtanikumbusha jina lake. Anaitwa Justin? Alafu mwingine? Kuna mwingine tena, kuna huyu alafu kuna mwingine. Shida wakiwa kanisani, yani wanajidai watu wa Mathayo tu. Yani. Huyo pia ni mmoja wapo, nitasema habari yake, lakini kuna mwingine tena. Nani? Ha? Nani? Ongeeni kwa sauti. Nani? Sema tu. Nitakaye mtamka ni mimi, alafu tena mimi mchungaji wako, ufutu ushirika hapa. Ehe, nani wewe? Ni mdogo mdogo, kuna Lil Bow Wow, alafu kuna yule mwingine. Sasa mbona mimi nimemsema, alafu amshangae. Sasa nadhani Justin kama sijakosea, siku moja alijipiga video akiwa anaponda gari la kifahari, analipiga kwa nyundo. Alafu anasema, mnaweza mkadhani nimechanganyikiwa, lakini hizi mali zote sina raha nazo. Maana unatawaliwa kila unapoenda, hufanyi vitu kwa uhuru. Na mnavyoona mnaonyesha maisha yao ya kifahari, wanavyoishi vizuri, ule ni mtego ili udhani wanaishi vizuri, lakini sio hivyo. Michael Jackson akiwa anahojiwa anaeleza haya mambo kabisa, lakini unamtazama unamhurumia. Yaani sawa na mtu ambaye umezingirwa na watu, umepangiwa cha kusema, unatamani kuambia watu jamani, naumia mniokoe, lakini wakukuokoa wanapiga makofi ya kushangilia. Unapata picha hiyo ugumu eh? Kwa hawana raha kama unaofikiria wewe. Nenda katika habari ya muziki, yani mpira wa miguu, kote hawana furaha kama unaofikiria wewe. Ambao wanakuwa na misimamo ya kiimani ni mpaka awe na nguvu kuwazidi, kubwa kweli kweli. Ambao mmoja wapo ambaye mpaka sasa hivi anawasumbua kweli kweli anaitwa Cristiano Ronaldo. Wametamani kila namna angalau wamweke pembeni, lakini jamaa liko pale pale, misimamo yake iko vile vile, alibanduliwi. Inapokuja hoja ya dini liko wazi kabisa, mimi ni Mkristo na muamini Yesu. Wenzako wengine walivyojaribu kuonyesha misimamo waliondolewa. Nenda kwenye hizi volleyball wote. Kuna wengine wakati alipofunga goli alikuwa ameandika t-shirt yake nyuma, Yesu ni Bwana. Baada ya kufunga goli akavua ile Yesu ni Bwana ikaonekana. Baada ya hapo akasimamishwa. Nasema tutake haya mambo. Mimi sijui Mungu atamhukumu vipi huyu bwana ambaye akili zake kama sio nzuri hivi, Marekani mweusi huyu. Kanye West. Mungu ndiye anayejua. Mimi sitaki kusema kwenye hukumu yake. Na naogopa kuingia kwenye hukumu yake kwa sababu ninajua wajamaa wana tabia pia kuharibu akili. Wakikuharibu akili wanakupiga picha ukifanya vituko ukiwa umeharibikiwa. Alafu wanatumia hiyo kama ushahidi kwamba tuliwaambia kichwa sio kizuri. Habari imeisha. Lakini vijana wengi ambao wananisikiliza huwa nawaambia hivi, tafuteni pesa ya halali ya jasho lako yenye baraka za Mungu. Mwisho wa kunukuu. Pesa yoyote ambayo utaipata, hata kama ni nzuri kiasi gani, ni kubwa kiasi gani, kama haina baraka za Mungu, haina uwepo wa Mungu, ni laana. Jamaa akatengeneza ndama wa shaba. Na hii miungu nimewaambieni inajifunua tena upya. Katika siku za mwisho itakuja kwa staili ambayo hamtaishtukia. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinaanza na mcheni Mungu na kumtukuza kwenye wale malaika watatu. So unakumbuka hiyo story vizuri. Pastor nafikiri aligusa kwenye somo lake. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini aseme mcheni Mungu na kumtukuza? Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa nini anatuambia turudi hapo? Ni kwa sababu dunia inapelekwa kuabudu pesa. Inapelekwa kuabudu watu. Inapelekwa kuabudu umaarufu. Hawa watu maarufu wote jina lao la ziada wanaitwa idols.
Wote unaowaona hapo. Ndio maana unasikia mjengeeni sanamu. Si mnasikia hizo kauli huko eh? Ajengewe sanamu. Ndio hayo yenyewe hayo. Tuko siku za mwisho. Shetani atafanya kazi kwa kasi kubwa mno, kwa ujanja wa hali ya juu sana, ili tuweze kutengeneza tena ndama mwingine. Na ukiwa na huyu ndama, Mungu anasema siwezi kutembea katikati yako. Yule ndama Musa alivyoshuka akamuona akamsagasaga. Yaani solution ukitaka mambo yaende vizuri, ndama yeyote uliye naye kwenye maisha yako, sagasaga kabisa, tupa baharini. Haleluya. Ila kuna kitu kimenishangaza wachungaji wakati nasoma hii story. Haruni anaulizwa na Musa, hawa watu wamekutenda nini mpaka ukafanya hivi? Jamaa linajitetea, linasema unawajua hawa watu walivyo, wakiamua jambo lao. Ehe, anasema walinikazania, basi nikamwambia walete pete na vikuku na nini, wakaleta, nikatupa kwenye moto, alafu ndama akatoka. Haruni, mbona uongo mweupe? Ndama anatoka tokaje mwenyewe? Lakini ndama akatoka. Sasa nimeangalia story yote, watu waliadhibiwa wakafa kama matokeo yao ya ile dhambi yao. Lakini unajua cha ajabu, Haruni hakuguswa. Naongea na watu au na binadamu. Alafu maandiko yanarudi nasema kwa kuwa Haruni aliwakosesha. Yeye amesingizia watu, ila andiko linasema Haruni ndiye aliyefanya nini? Aliyewakosesha. Alafu Haruni haguswi, ila watu wanapigwa mpaka wanakufa. Unamaanisha nini hapa? Muumini uliyeko hapa, stop kidogo hapa unisikilize, Mungu akusaidie. Inapokuja hoja ya mpakwa mafuta wa Bwana akikukosesha, inakula kwako. Yeye atashughulikiwa na Mungu kama mpakwa mafuta. Sasa wanaposhughulikiana na Mungu huwa hatujui. Habari ya kwako haijaeleweka hiyo eh? Haya. Yaani namaanisha hivi, mimi ni mchungaji wako nahubiri hapa, unanisikiliza vizuri. Ninachokiongea chochote, nikiwa nimetaja andiko la Biblia, nenda ukalisome hilo andiko uthibitishe ninachosema ni kweli au si kweli. Usije ukakubali ninachokisema kwa sababu tu unanikubali. Ni kosa la jinai. Nitabaki kuwa binadamu na Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo watu wengi wamekoseshwa na wachungaji. Kwani wanaologa watu kwenye pulpit ni wachungaji kwa maneno wanaoyaongea. Wale washakahola waliochomwa kule, waliokufa kwa kufunga mpaka kupitiliza, aliyewadanganya ni nani? Ni mchungaji. Walimwamini pasta wakafunga hadi wakafa. Jana nilikuwa nafuatilia, kuna mmoja ambaye maiti ilipatikana ya ndugu mmoja wa kule Kisumu. Wanasema kwamba baada ya ile maiti kuchunguzwa, wamekuja kugundua kwamba yule ndugu yao hakufa kwa sababu tu ya kukosa chakula, bali alinyongwa, maana kuna alama za shingo kuumizwa na damu kutoka puani. Lakini alitumika Biblia, maandiko haya yanatumika haya. Pastor, unamaanisha nini? Kuna watu wako mimbarani wanaitumia Biblia, lakini Mungu aliye naye ni ndama. Mungu atusaidie sana. Hatuwezi kusema kila kitu kwa detail zote hadharani, lakini katika huduma za kuwavuta watu kwa Yesu tunakutana na mengi. Tunakutana na watu ambao wamekuwa kwenye hizo kazi, wanarudi, anakuambia mimi narejea kwa Kristo sasa. Mwingine akusimulia unaona kama ni uongo, mbona watu wanadanganya? Anakuambia pastor, naona kama huniamini. Anavuta simu yake, anakuambia angalia picha hizi hapa. Huu mkutano ulifanyika sehemu fulani. Hapa unapajua ndio. Tulitangulia sisi hapo tukaanza kuweka vitu. Ona, tulikuwa tunaweka vitu hapa kwenye eneo. Mungu atusaidie sana. Wengine ambao hawajasikia onyo, unapoenda kuombewa popote, usikubali kuwekewa mikono na mtu. Nimesemaje? Mpaka uwe umeridhika kabisa kwamba roho anayoitumia ni ya Mungu. Maana kuwekewa mikono ni kuhamishiwa roho. Usikubali kutumia chochote unachopewa. Mtu anakupa tu, anakuambia hii tumia, itakusaidia kwenye jambo fulani, tumia, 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 tumia. Mungu atusaidie jamani. Sijui kakitambaa, kamaji, chumvi, Mafuta na nini tena huwa vinatolewa, udongo. Kulikuwa kuna keki. Kuna mmoja hapa alikabwa na keki hapa. Hivi si nimesikia mwazini ametambulishwa. Nadhani kama sijakosea atakuwa anajua hii story ninayoisema. Mwazini atakuwa anaijua. Kuna mtu mmoja hapa Dodoma alikabwa na keki. Alienda kule ikagoma kupita. Na unajua kwa sababu wameshajua kwamba watu, sisi binadamu ni spiritual beings. Ni viumbe wa kiroho. Pakitajwa jambo la kiroho tutaenda. Kuna saa hata mimi natazama nasema hivi hawa watu ukifunguliwa macho pap uone anayekuhubiri hapo ana nini nyuma yake, utaondoka. Ngoja nikupe hii moja tu haraka haraka. Kama kweli huyu mtu anaongozwa na Roho wa Mungu, mbona wanachukua sadaka za watu mpaka watu wanakaushwa? Mmoja mzee amepewa pesa za pension, nabii akamtabiria kwamba zile pesa zina majini. Akazipeleka zote zikaisha. Na hao watu mkitaka mwajue ni wajanja, wanakudisconnect na watu wote ambao watakusaidia. Kwa gia yao ya kwanza ile ya kupata, ukienda tu pale anakutabiria, anakuambia wamekuloga. Na anaweza akatabiri vitu vya ukweli kwa sababu si roho, pepo yuko ndani yake. Si kama mganga wa kienyeji tu. Ulipotoka ulikutana na bodaboda, ndio. Amevaa jaketi jeusi, ndio. Na alibeba mama mmoja nyuma amevaa nani, amejifunika mtandio wa Kimasai, ndio. Na ukikumbuka kweli ulikutana nao, nakwambia hao ndio walitumwa kukumaliza. Mwisho akili yako automatic, akili itakwambia hii kitu ina ukweli ndani yake. Halafu baadaye nakwambia sasa, nikwambie ili maombi yaende, leta 300,000. Na anakuambia hizi ni za kitu gani, unaleta. Baada ya hapo anakuambia tena leta sijui laki ngapi, leta laki, ili akudisconnect. Anakuambia Bwana asema mume wako ndiye mchawi na amedhamiria usiku akumalize. Ukifika mwaga chumvi ndipo ulale. Saa 9 utakuta tu Bwana kuna kitu anafanya. Akikwama kabisa, kwa sababu nguvu ni kubwa sana, utamwona anavyohangaika. Automatic, kwa sababu umewaza hayo mambo. Saa 9 ukiamka, mzee wa watu huenda ndo na yeye anajigeuza, maana upande huu amelala, umeumia, anaenda upande huu unasema kweli kabisa niliona. Nikiwaambia Yesu Kristo yuko ndani yako, nina maana yangu kubwa sana ya kwamba mtegemee mchungaji kwa karama ya Roho alionayo, lakini ukijua ni karama tu alionayo, ila wewe pia una connection na Mungu. Haleluya. Yaani elewa na una connection na Mungu direct, unaja kupitia kwa mtu mwingine direct. Mambo yakuzidi, nenda mwambie Mungu. Umepiga simu pastor hajapokea, usijilaumu. Namtafuta simpati. Who is pastor? Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Piga magoti. Tena wakati mwingine usianze kusema uliyeko huko mbinguni, mwambie uliyeko ndani yangu. Lakini mchungaji, Yesu alitufundisha tusali hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Nakwambia ile ni hisabati ya darasa la kwanza. Ukishaingia advanced vitu vinabadilika. Haleluya. Pastor, sasa unasemaje maana yake imebadilika? Imebadilika hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Na mimi nakuuliza, Yesu aliwafundisha wakati gani? Baada ya msalaba au kabla ya msalaba? Naulizeni, baada ya msalaba, kabla ya msalaba? Kabla ya msalaba. Tuko sawa sawa eh? Bado hajafa. Alivyokufa, nimepewa mamlaka yote mbinguni na namba 2, kabla ya msalaba Roho Mtakatifu alikuwa anatolewa kwa kipimo. Kasome maandiko yako, anaweka wazi kabisa. Tena anasema anatoa kwa kipimo, lakini baada ya msalaba kila anayempokea Yesu anajazwa Roho Mtakatifu. Tena anasema Roho Mtakatifu anawatamani kiasi cha kulia.
Yaani kuna saa hapo Roho Mtakatifu anamtazama jirani yako ambaye hajampokea Yesu. Anasema ni hili jamaa na ujanja wake hili lingekuja upande wa pili hili lingepiga kazi ya wokovu hapa. Ukikatiza kule hapo katikati hapo kwenye mita yetu kule Sinza, naongea Sinza kule, kuna wale wadada waliojipanga kule barabarani kule. Yaani Roho Mtakatifu anawatamani, anawatazama, anasema yaani una ushawishi wake akiwa shemasi huyu, mtu hakatizi anaingia kanisani. Haleluya. Sasa wewe uliyempokea Yesu unaweza ukazuia au ukaondoa uwepo wa Mungu. Nikisema uwepo wa Mungu ni ile ni presence of, sio person kama vile unavyoweza kufikiri, ni ule uwepo, ni matokeo ya uwepo wake, mvuto, influence katika maisha yako. Unaweza ukablock kwa dhambi isiyotubiwa. Nimesema dhambi isiyotubiwa. Kwa hiyo nikasema jana, hakikisha kwamba kila dhambi ambayo unaijua umeitenda usibaki nayo wala usisubiri, ipeleke msalabani haraka sana. Hiyo tumeelewana mpaka hapo. Kuna kitu ambacho shetani anawadanganya watu wa Kristo, anawaambia umefanya dhambi isiyosameheka. Na mtu akisoma dhambi zote watasamehewa wanadamu, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa katika ulimwengu huu au ule ujao. Mtu anakuuliza, pastor, au nimefanya dhambi isiyosameheka? Mtu aliyefanya dhambi isiyosameheka hata hamu ya kuja ibada hana. Kwa hiyo ukijikuta tunasema ngoja niende kambi, bado una roho. Ukijikuta unasema ngoja angalau niombe, bado una roho. Dhambi hii ni ipi hasa? Ipo katika makundi yafuatayo. Niseme kwa haraka haraka ili usije ukaingia kwenye hatia bila sababu. Namba moja ni kumuita shetani Roho Mtakatifu. Nimesemaje? Wayahudi walionyeshwa kabisa Yesu ni Bwana, anatoa pepo kwa kidole cha Mungu, wakathibitishiwa. Lakini kwa ajili ya kulinda maslahi yao wakasema anatumia nguvu ya Beelzebul. Hiyo ni dhambi ya kumkufuru nani? Roho. Hiyo ni moja. Dhambi ya pili isiyosameheka ni kukataa kabisa kafara ya Kristo Yesu. Unajua kabisa kupitia yeye tunaokolewa, lakini ukakataa completely, ukasema mimi sitaki, sitaki kabisa, nitaishi maisha yangu. Huwezi kulazimishwa. Mwisho ni kile kitendo ambacho Roho Mtakatifu ndani yako anakuita ili kusarenda maisha yako kwa Kristo Yesu hatua kwa hatua. Nimesema hatua kwa nini? Kwa hatua, lakini kila siku unamkatalia. Ataendelea kubembeleza, atabembeleza, atabembeleza, hatujui mpaka lini. Akifika mwisho anaondoka. Akiondoka utaona maisha ya dhambi ni sawa tu. Utaona yako sawa tu. Kwa usije ukadhani umetenda hiyo dhambi, maana wewe uko hapo. Sasa kuna kitu ambacho watu wanakichanganya sana, na jana nilivyogusa hii habari ya dhambi nikapata maswali kadhaa, nikasema leo kabla ya kuenda kwingine nitaweka sawa sawa. Sasa mnisikilize hapa kidogo ili tuweze kuelewana. Naomba waje watu watatu hapa mbele haraka haraka kwa kujitolea, sikuulizi maswali. Waje hapa. Urefu uzingatiwe. Njoo bwana. Na wewe njoo, njoo, njoo. Nilikuwa tu naamsha akili za watu waliolala. Haya, simameni kulingana na urefu wenu vizuri. Wewe unatakiwa uje kwangu, maana sisi ni mbegu ya Mfalme Daudi. Haya, naomba mwatazame hawa watu vizuri. Hawa watu wote watatu kama tungejua kuwa tungewafunga pamoja kwa kamba, tukawafunga, tukawayeyusha, tukawafunga pamoja, wangezaa mtu huyu, wangekuwa ni mtu. Yaani tukachukua ule ubongo na huu na huu tukaumingo pamoja kwa kutumia staili ya sayansi mpya, mifupa yao tukaichanganya na nini, wangeunda mtu mmoja. Sasa wewe ambao unanitazama hapo, unaniangalia sasa hivi, ni mtu mmoja, lakini kuna vitu vimekuunda we mtu mmoja. Cha kwanza kabisa kinaitwa roho. Tuko sawa sawa? Cha pili kinaitwa mwili. Cha tatu kinaitwa nafsi. Fuatilia vizuri mtiririko huu. Biblia inasema na Mungu mwenyewe awatakase kabisa ninyi, miili yenu, roho zenu na nafsi zenu. Vitu vingapi jamani? Vitatu. Sasa usipojua hii process, kuna wakati utakuta kwamba kuna dhambi inakutesa kwenye maisha Na unadhani huendi mbinguni kwa sababu hiyo. Paulo anasema kutaka nataka, lakini kutenda si inawakuta wengi hapa. Ehe. Sasa shetani akijua hujui hii elimu, akikuta umetenda bila matakwa yako, anakushikia bango ya hiyo dhambi mpaka unakosa amani ya kwenda kanisani. Twende vizuri. Cha kwanza tumesema ni nini? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Cha kwanza ni nini? Roho. Cha pili ni nini? Mwili. Tatu ni nini? Nafsi. Ni muunganiko wa hivi vitu viwili. Hivi viwili vikiungana vinazaa nafsi hai. Si mnajua formula ya kitabu cha Mwanzo eh? Mtu akawa nafsi hai. Sasa kinachozaliwa mara ya pili ukimpokea Yesu Kristo ni roho. Haleluya. Hili andiko simelisoma wakati Yesu anaongea na Nikodemo. Kilichozaliwa kwa roho ni, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Nikodemo anauliza, nawezaje mimi kuzaliwa mara ya pili tena nikiwa mzee? Yesu anamwambia usilete hoja ya biology kwenye spirituology. Kwamba hapa tunapoongea ni kwamba kinachozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ukimpokea Kristo, nikiita wito hapa nikasema wanaompokea Yesu waje hapa mbele, wanaosema makambi haya watabatizwa waje hapa, na hujabatizwa ukajitokeza hapa mbele ukapita hapa, wachungaji wakakupokea, ni dalili ya kwamba umezaliwa mara ya pili katika nini? Roho. Tukikubatiza tumedhihirisha kilichoko ndani. Ikatokea ukitoka hapa ukapata ajali ya bodaboda ukafa pale pale, kabla hatuja kubatiza, wewe unaingia mbinguni Yesu akija automatic. Mtazame jirani yako, mwambie hiyo umeielewa au umechanganyikiwa? Anasemaje? Amechanganyikiwa na ameelewa. Waliochanganyikiwa wanyoshe mikono ni wachanganue. Haya, mwizi pale msalabani alipompokea Yesu aliambiwa tukushushe ukabatizwe kwanza? Aliambiwa amin amin nakwambia leo. Kwa yule mtu aliyeuawa na yule mwizi, kama yule mtu ataingia mbinguni, atashangaa yule mwizi anamfungulia mlango, anamwelekeza Petro, unamtafuta Petro, yuko pale. We si ndio uliyemnipiga rungu ya mwisho wewe? Kumbe ameshaokolewa. Sasa hii stage ya kwanza watu wengi sana tunaingia hapa, tunaonyesha kwa njia ya ubatizo. Utajuaje ya kwamba umeingia stage ya kwanza ya kuzaliwa mara ya pili? Ambapo hii ndio ile mmoja jana alikuwa ananisikiliza, ni muumini wa kanisa la Anglican, ni kati ya hawa viongozi katekista. Jana alikuwa anasikiliza, akanambia mimi nilijua Wasabato hawaokolewi, hawaamini wokovu, lakini wiki hii nimefuatilia, nimekuja kugundua mnaamini wokovu. Na mimi nasema ndivyo wanavyosema huko nje, kitu ambacho sio kweli. Sisi tuna misingi karibia mitatu ya wokovu peke yake. Mtanirekebisha wachungaji kama nitakuwa nimesahau moja wapo. Iko hapo ya wokovu peke yake. Shida ni kwamba shetani anajua hili kanisa, kwa hiyo alipiga vita muda mrefu isifundishwe hii misingi, japo ipo. Na wengine walikuwa wanaogopa kuifundisha, maana ukifundisha hii misingi unawekwa lebo. Tunaanza kuelewana jamani. Sasa ukizaliwa kwa roho, dalili yake ya kwanza ni nini? Utajikuta automatic unaanza kuchukia dhambi, dhambi inakukera. Tunaanza kuelewana eh? Hata kama ukijikuta umeitenda, kuna maumivu unayasikia. Hivi nimefanya nini? Cha pili kikubwa, watu ulikuwa unawachukia, unaanza kuwapenda. Haleluya. Automatic ukisikia habari, kwa mfano jana nimeongea habari ya afya na nini, ukisikia ikiongelewa habari ya afya kuwa na kiasi, unajikuta moyo unakuambia chukua hatua kuanzia leo. Automatic tu unajisikia tu, hivi kumbe kitu ni kibaya, ndio neno kiasi inaanza kuwepo ndani yako. Tunakuja sehemu ya pili. Hii sehemu ya pili tusema ni nini? Mwili. Mwili ndio mtendaji wa yote. Lakini cha ajabu ni hiki, mwili hawezi kutenda. Naomba upige hatua kwenda mbele tena. Angalia, Huyu hapa hawezi kuwasiliana na huyu hapa. Tuko sawa sawa jamani? Huyu lazima aje awasiliane na nani?
Na nafsi.
Nafsi apeleke taarifa kwa nani?
Kwa mwili.
Ndio maana ukisoma kile kitabu chetu cha wanavyoamini wa Adventista kinaeleza pale kwamba ni muunganiko ambao ni complex kabisa. Kwa hiyo nafsi unaanza kuwaza nataka niwe hivi, nataka niwe hivi. Ukija hapa ndipo mgogoro ulipo. Kutaka nataka, lakini kutenda. Ndipo anasema Mungu mwenyewe atakase, roho itakaswe, nafsi itakaswe, mwili utakaswe. Sasa ndugu zangu wote mnaonisikiliza, utakaso wa mwili ni process, ni hatua, sio point. Na kuuliza, umenielewa au hujanielewa? Umewahi kuona wale watu wanaoambiwa anyooshe mkono mwenye jibu alafu ananyooshea hapa? Ndio nyie sasa. Kule nipeni amri moja ya Mungu ambayo katika zile amri 10 za Mungu. Taja moja wapo. Usiue, usiibe. Tuanze na kule sasa. Yule kule anapokea taarifa kutoka kwenye roho wa Mungu, maana torati asili yake ni ya rohoni. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anaambiwa usiibe, usiibe, usiibe. Kwa nini anasema usiibe? Ni kwa sababu mwili ameona milioni 20 na mfukoni ana buku. Kwa hiyo yule kule anasema hicho kitendo ni kibaya, wote tunapendana, haitakiwi tuumizane, haitakiwi tuibiane. Sasa yule kule anamwambia huyu, mwambie mwili ache hiyo tabia. Mwili naye anasema, mtoto ana shida ya ada, nina marejesho. Mwisho mwili anasema, kwa kweli tena mwili ana story nyingi sana. Anasema ngoja tu nichukue, nitaitolea na zaka. Kwa hiyo mwili anachukua ile milioni 20 anaondoka nayo. Nikuulize, roho aliridhia? Nafsi ameridhia? Roho iradhi, ila mwili. Tunaanza kuelewana sasa. Anaposema Mungu awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, ina maana ya kwamba yeyote aliyempokea Kristo Yesu, unayenitazama sasa hivi hapa, umeokolewa, mbinguni unaingia. Lakini kuna hatua ya pili ya utakaso, ni process, ni kutakasa nini? Mwili. Hii ni process. Ndio maana unatakiwa uje kanisani kila siku utakaswe kwa neno. Haleluya. Ndio maana kubidi usome andiko ili utakaswe, uimbe nyimbo ili utakaswe, ufanye maombi ili utakaswe. Kwa hiyo hii ni process. Ninaongea na wewe ambaye kuna dhambi inakutesa mpaka unasema hivi mimi naenda mbinguni. Nakupa habari njema. Maadamu unaichukia ni dalili roho iradhi. Haleluya. Sasa upo kwenye hatua ya pili ambayo shetani akishajua uko kwenye hatua ya pili ya mwili kutakaswa, ukitenda tu unaumia, anakuja kunongoneza nakwambia hata ibada usiende. Nini wewe? Unaenda kufanya nini? Alafu siku hiyo unafika ili akunyoshe vizuri. Ukiingia tu kanisani pale pap, ile tu unaingia, mzee wa kanisa anakufuata. Kijana, tulikuwa tunakutafuta sana, simu yako haipatikani. Umepangwa sadaka. Leo utaendesha ibada ya sadaka. Ile tu natajua ibada ya sadaka. Shetani anakuambia, si nilikwambia usije? Si umejileta mwenyewe. Vitu vitakatifu vya Bwana. Na jana unajua ulikotoka. Na hiyo nakwambia inaenda ndani ya yani less than a second. Hayo mazungumzo yana spidi kubwa. Unamwambia mzee wa kanisa, mzee sikujiandaa. Mzee anakuambia unajiandaa saa ngapi? Kitabu hiki hapa. Kisingizio cha pili, sina tai. Anakuambia tunayo hapo ofisini. Unaanza visababu, sijui ilikuwaje. Mwisho unawaza, sasa inaikwepaje hii? Mtafute mtu mwingine. Sasa kama mzee wa kanisa ana macho ya rohoni, atajua unachopambana nacho. Hatakiwi akukubalie, anatakiwa akuchukue mpaka ofisini, akwambie kijana, kaa hapa, Wote tunaomtumikia Kristo tunatakaswa kila siku. Usije ukakimbia kuingia kwenye huduma kwa sababu unajiona una nini? Una dhambi. Kwa hiyo nakushauri kijana, nakupa dakika chache, wakati unawaza mengine yanaendelea, ingia hapo ndani, kaa, pitia somo, ukilipitia ongea na Mungu, tubu. Huyo mzee wa kanisa ni wa rohoni huyo. Haleluya. Lakini unakuta anakuambia au jana mwisho unajikuta au mzee kaniona, Mungu kamuonyesha. Unaambia mzee, ni kweli umejichanganya. Alikuwa hajui, wewe ndio unayefunua mwenyewe. Malizana na nani? Na Mungu wako. Mna habari kwamba kama kuna muujiza unaotendeka kwa haraka chini ya sekunde moja ni toba. Nikisema chini ya sekunde unanielewa? Yaani ukisema tu nisamehe, yaani hivyo tu, hata hujaanza kusema kwa jina la Yesu sijui nini nini, yaani hata hakuna itifaki. Yaani ile tu maumivu ya dhambi yamekuja papa, usema nisamehe, imeisha hiyo. Hii imeenda. Yaani shetani imekula kwake. Anachokuinda nacho ni hatia. Atakuwa busy kukumbusha. Ile ukitaka tu kuomba anakuambia Alhamis. Unakumbuka Alhamis? Na wewe sasa ulivyo mjinga, sijasema mpumbavu, unaanza kumjibu kweli. Atakwambia wewe una nini wewe? Mungu hawezi kukusikia. Kauli ni moja hii, mwambie shetani, nenda nyuma yangu shetani. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema kwa formula hii wengi tunaangukia kwenye kategori hii ya tatu? Nyosha tu mkono, sema yani wengi tunaangukia hapo. Nyosha tu mkono wako. Nyosha tu mkono vizuri kabisa, nataka wachungaji waone. Wachungaji, hebu angalieni. Sasa ndipo utagundua ya kwamba roho iradhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Sasa je, nani anayetakasa mwili? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Haleluya. Haleluya. Naomba mrudi. Usikate tamaa. Kitu cha pili ambacho kinazuia uwepo wa Mungu ni imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hapa pia kuna mgogoro mkubwa sana kwa watu walio wengi, kwa sababu akili ya mwanadamu ya kawaida inakwambia kila kitu lazima ukione kwanza. Ukikiona ndipo kinakuwa. Ninawasihi kwa neema ya Mungu, usikubali kuongozwa na macho ya mwilini, ongozwa na macho ya wapi? Ya rohoni. Sasa hebu tufanye hivi, ngoja. Basi na dakika 9. Hizi 9 zinanitosha kabisa. Hebu tufanye hivi, simameni wote. Jinyoshe. Tuko sawa sawa? Kaa. Nawauliza swali mnijibu kwa mujibu wa Biblia mnavyojua, sio lazima upate sana. Taa ya mwili ni, wamejibu wachungaji zaidi. Taa ya mwili ni mngeshtuka mkaibia majibu ya wachungaji, maana wamejibu sahihi. Sasa mngeibia kule faster. Taa ya mwili ni Biblia. Biblia ni taa ya njia. Taa ya mwili ni haya, wale wanaweza kugugu haraka haraka, tupatieni andiko. Manyasi, umelipata?
Ipo kwenye Mathayo au kwenye Yohana? Ni Mathayo nadhani. Pastor Ndaturu. Haya, wakati huu inatafutwa wale ambao wanatafuta haraka haraka. Sikiliza. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho, sio macho. Katika ulimwengu wa roho hatuna macho, tuna jicho. Ni moja. Luka 11:34. Asante mchungaji. Iandike tu hiyo, utaisoma. Ndio nilikuwa naenda hapo, alafu tunamaliza, tunaenda kula, tutakuja tena baadaye. Hapa ndipo nataka nikusaidie ili ujue kwamba umeteseka kwa miaka mingi, alafu ukija kuelewa hii habari itakupa amani katika maisha yako. Taa ya mwili ni jicho. Ndio maana roho iliyoko ndani yako, roho wa Mungu sio za. Na wewe pia Mungu alipulizia pumzi ya uhai, sio pumzi za. Ikitoka hapa inatoka ni mbili, lakini imegawanyiwa tu hapa juu hapa. Sasa shetani anapofusha jicho la kiroho, na jana niligusa kwenye kitabu cha Pambano Kuu, nikaeleza kile ambacho Ellen White alionyesha miaka mingi. Leo wataalamu wa afya, mmojawapo, kwa kuwa naongea na vijana hapa, ili rika la vijana hawa ambao mnaweza kusoma, acheni kusoma vitu ambavyo havijengi. Hawa watu nao kutajia majina ni ma researcher, wamefanya tafiti. Nenda kasome research zao. Mmoja ni Dr. Daniel Amen. Ameandika kitabu kinaitwa Healing the Hardware of the Soul. Yeye ni Mkristo kutoka Lebanon. Anasema wakati anatufundisha, wakati alikuwa anatania, anasema nimegundua Roho Mtakatifu anakaa wapi. Lakini kuna area ya kwetu ya ubongo ambayo aligundua ya kwamba ikiathirika mtu hata ibada hataki. Ikiwa ina afya tele, mtu anakuwa wa kiroho, anapenda kusoma neno, na inaharibiwa na depression na anxiety, sonona na msongo. Ndio maana Biblia inasema angalieni msilemewe na masumbufu ya dunia hii. Ndio wamegundua aina nyingi za vyakula na vinywaji ambavyo vinaharibu sehemu yetu ya kiroho. Na hii inasababisha hata uwezo wetu wa imani na kuamini matendo ya Mungu uende namna gani? Chini. Unashuka chini. Kwa kuna saa mtu anaongea anakutazama, anasema hivi hii ni kitu gani hii? Dokta mmoja ambaye ni kati ambao ninawasema sema tulimbatiza baada ya mimi kutoka Manzese, nadhani nimehamia Tegeta, ndipo akakubali kubatizwa. Alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya wakina mama. Kilichofanya abatizwe ni baada ya mgonjwa wake ambaye alikuwa amemwandikia kwamba arudi tu nyumbani, hakuna namna yoyote. Alivyopona kwa muujiza, akarudi kupimwa, kile kitu kimeisha tumboni. Dokta anasema hii kitu sio ya kawaida, nahitaji kuelewa formula yake. Baada ya kumwelezea nilikosa maneno ya kutosha. Mwisho akaniambia kwa urahisi wa namna hii tu nauliza, ni hatua gani mtu anafanya ili aweze kubatizwa kwenye hili kanisa lenu? Nilikuwa na mzee mmoja wa kanisa pale, akawahi kabisa sema unatakiwa uingie darasa la ubatizo. Nikamtazama yule mzee kidogo nimwambie lipi? Ni specialist huyu. Hapakuwa na njia nyingine yoyote ya kumuongoa isipokuwa muujiza. Unaweza ukadhani Mungu alitenda muujiza kwa ajili ya huyu mama, kumbe lengo ilikuwa ni kumuokoa dokta. Sasa unisikie hapa. Jana wakati naongea kuhusu vyakula, nimenukuu Pambano Kuu. Mungu akusaidie uweze kuelewa yafuatayo. Vijana, kasomeni hizi research. Plastic. Plastic. Nimesema nini? Zote unazoziona wewe, iwe kwenye chupa ya maji, iwe kwenye chupa ya juice, iwe kwenye matenki ya maji tunayotumia, jua likipiga kunakuwa na vitu ambavyo wanaviita microplastic particles, ambavyo walipokuwa wanafanya tafiti walivigundua mpaka katika sehemu za baadhi ya ubongo wa binadamu wa kadava. Wale wanaosoma medicine wanajua huu msamiati ni mdudu gani.
Waligundua mpaka wakashangaa imeingia ingiaje, lakini inavuruga hormone. Lakini cha ajabu wamekuta kwamba inavuruga eneo linaloitwa pineal gland, ambayo baadhi ya wanazuoni wanasema mtu yeyote ambaye pineal gland imeharibika, hata kama umwambie tusali, hapokei maombi. Nimevuruga. Bibi zenu walikuwa wanaweka maji ya kunywa kwenye nini? Mitungi. Nyie mnaweka kwenye nini? Friji. Una hela sana wewe. Tunaweka kwenye nini? Madumu. Dumu lenyewe, ndoo zenyewe ambazo mnawekea ni ndoo ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi mafuta au rangi. Mungu atusaidie sana. Unajua nimepata nguvu ya kuliongea ili mwishoni jana baada ya kuligusa. Kuna mtu mmoja yuko Sweden, alikuwa anafuatilia masomo yetu hapa. Yupo kwenye utafiti. Ananiambia, "Pastor, jana wakati unaongea nilikuwa kama natoa machozi kwa sababu nipo kwenye utafiti wa haya mambo." Anasema nilikuwa najiuliza ni lini haya mambo yatasemwa kwa Kiswahili, maana research nyingi zipo kwa Kiingereza, watu wetu wajue. Anasema nilivyosikia unasema jana mpaka nikashtuka. Hivi kumbe kuna watu wanaongea haya mambo kuwaonya watu wetu. Na waambieni, unachemsha maji unaenda kumimina kwenye ndoo yakiwa ya moto, ujue kwamba kuna particles zimeingia, ndoo inapauka siku hadi siku. Kasomeni hii tafiti habari ya microplastic particles and hormone disruption. Nenda kaandike hicho sentence hivyo hivyo uone hizo research. Inavuruga hormone, ndio sababu. Samahani, situmii hii lugha kwa lengo la unyanyapaa, ila natumia kwa lengo la kuelimisha. Ndio sababu sasa hivi tumekuwa na shida kubwa ya mvurugiko wa homoni. Si wanaume, si wanawake, wote kuna mvurugo wa homoni hapa. Ikatokea tunaingia kwenye vipimo hapa, chap, hakuna aliye salama hapa. Utakuta wanawake wana struggle na vya kwao, wanaume wana struggle na vya kwao. Yaani wanaume kuna saa homoni zimevurugika, unalazimishwa kuwa mwanamke mpaka wewe umeenda Urusi uje urudi Cuba, ndipo utaelewa maana ya hii sentence. Ukija kwa mwanamke naye analazimishwa kuwa, na yeye anashangaa hivi kitu kimetokea wapi? Madaktari wako hapa wanaelewa anachokisema. Hatukuwa na changamoto ya wanawake ambao wanaota nini, lakini sasa hivi ni kubwa. Njoo upande huu mwingine, hatukuwa na changamoto kubwa ya watu ambao wanaenda kwa Wamasai. Babu zetu hawakupata hizi shida. Kuna wakati unaamka asubuhi tu hauna mudi tu, una hasira tu. Hata ukiulizwa una hasira gani, haina uhusiano na pepo, ni homoni imevurugika. Njoo kwa dada zangu ambao wananitazama wengine wote kule wote. Naongea na nyie, siongei na watu wengine. Nyie ndio mnitazame. Leo hapa, kesho nashangaa kabla hujakaa sawa hivi. Hasa mwisho unashindwa hivi mimi ni wa hapa au ni wa hapa? Ile unawaza wewe ni wa hapa. Tunaanza kuelewana jamani hapa. Ndio sababu anawaambia jamani, habari ya kufunga sio optional. Hoja ya kufunga usichukulie kwamba nitafunga nikitaka. Kufunga ni must, ni lazima. Yesu ameweka wazi kabisa. Kasome Mathayo. Kwenye kufunga Yesu anasema mkitamani kufunga, anasema nanyi mfungapo. Yaani kana kwamba kwambia huna namna, inabidi ufanye nini? Ufunge. Ili nini? Kuna saa tu unafunga ili mwili utoe takataka. Mi Profesa Janabi namkubali sana, mnajua. Watamponda na kumponda, mimi namkubali sana. Na hata alivyofanikiwa juzi moyo wangu ulifurahi sana.
Fungeni. Kuna saa uambie mwili mimi sili. Una maplastic particles. Hapo nimeongea plastic particles. Sijaja hapo kwenye hivi korokoro vya preservatives ambazo ziko nyingi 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 nyingi. Ziko hapo nyingi za kutosha kabisa. Sijagusa hizo. Mungu atusaidie sana. Amka usingizini, anza kuchunga unachokula. Mwisho kabisa niseme ili Mungu akusaidie uweze kulibeba. Usile bora kula, kula kwa lengo. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Anasemaje? Bado. Bado. Haya, naongea na wanaume sasa. Wanawake fungeni masikio. Hakuna option kwa mwanaume. Inakubidi uanze kujizoeza kabisa kula vyakula vyenye zinc. Hakuna option. Yaani inakubidi tu uanze kuzoea. Zoea tu kula hizo walnut, zoea kula hizo korosho, iwe sehemu ya maisha yako. Taratibu kula tu. Zoea hizo almond. Zizoee tu ziwe sehemu ya maisha yako. Ukiziona huko nunua, usiseme ni bei kubwa. Ndio chakula chako hicho. Haleluya. Zoea tu, zoea. Ukiona wamepika maboga pale nyumbani, waambie hizo mbegu msizitupe. Ni za mzee hizi. Kula. Ila tu mgogoro ambao wanafanya wale wanywa kahawa. Unapokula chakula cha zinki na ukachanganya na kahawa, umevuruga ule mfionzo wa zinki. Hakuna option. Lazima uanze kwenda huko. Hakuna option. Kula mboga za majani, no option. Yaani mwanaume yeyote umeanza kufika miaka 30, umeanza kwenda juu. Usisubirie mpaka ufike 40. 30 kwenda juu. Anza kuwa makini taratibu taratibu, kuwa makini. Ukiona kitu kinaitwa sukuma wiki, kiwe ni sehemu ya maisha yako. Kula tu, kula tu. Makabeji kula. Usubirie mpaka dokta akuandikie. Yaani mpaka dokta anaanza kufanya hivi. Baba, kula mboga za majani. Kula protini, anza kuzijua protini za aina gani, kula. Soda ite sumu, usiipe jina zuri. Kula parachichi tu. Wa mama, kumbe nimewasahau na nyinyi. Na nyinyi kuleni hivyo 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 hivyo. Iwe ni sehemu ya maisha yako. Elewa hizi supplements. Research zipo, soma. Elewa supplement hii inanifaa kwenye kitu hiki. Kwa mfano ukija kwenye magnesium, ziko magnesium za aina nyingi, ziko kadhaa. Unakosa usingizi, huna haja ya kunywa madawa. Nenda angalia, kuna supplement zinatosha kabisa. Vyakula vinatosha. Kuna vingine usichanganye hiki na hiki. Elewa namna ya kuchanganya. Mimi nachowaomba nyie tu mnitendee favor ni kuniombea sana, ili kwa neema ya Mungu hivi vitu ambavyo naviongea, kwa sababu naviandaa kwenye maandishi, vitoke ili tuvisome tuweze kuvielewa. Lakini nakuambieni dada, kama tumeelewana, eh? Inaenda tu hivyo. Ingia kwenye mfungo wa siku 10. Siku 10, nikisema mfungo wa siku 10 inamaanisha kwamba sina maana unaenda kavu. Tutakutulikia drip ukiwa unaota ndoto za Sayuni ambazo hazipo. Ingia kwenye mfungo wa Danieli. Mfungo wa Danieli mnaofahamu? Eh? Eh? Mfungo wa Danieli. Wale ambao mnajua lugha ya Kimombo, ingia Google, andika tu David Mbaga fasting. Utaona kitabu hakipo kwa Kiswahili kwa sasa hivi, kwenye lugha ile ya mkoloni. Kwa bahati mbaya majamaa alinibana, nikaanza kuyapatia kwanza, nikasahau wa kwangu, na hiyo nao ni mbaya sana, sisemi kama ni kitu kizuri. Lakini wale ambao unajua lugha ya Kimombo utaikuta kiko online. Nimekiandika hicho kitabu, kiko hapo kinasomwa mtandaoni. Daniel fasting, unafunga kwa siku 10 ukitumia mboga za majani na maji, inabalansisha homoni completely. Itakutesa mara ya kwanza, lakini ukiizoea, chakula chako ni mboga za majani tu. Unaweza kutengeneza supu ya mboga za majani, unaweza kutengeneza smooth ya mboga za majani. Usiweke sukari, usiweke ndizi. Kuna watu wanajidanganya hii sukari ya asili. Asili ya wapi? Unatumia GMO.
Nenda hivyo kwa muda wa siku 10, utaanza kuona mwili wako unarudi taratibu, na mwili ukirudi, Biblia inasema enenda zako, usitende dhambi tena. Usije ukarudi kwenye maisha yale ya zamani ya chipsi, sijui nini, vibama. Unarudi kule kule tena. Usitende dhambi tena. Rudi hapa kwenye maisha ya kawaida. Na maisha ya kawaida ni mazuri tu ukiyazoea. Yaani ni mazuri tu, rudi hapo. Lakini hakuna tiba ambayo mimi binafsi ninaiappreciate katika hii dunia kama mfungo. Kwangu mfungo ni tiba namba. Nimesoma tafiti mpaka watu waliopona saratani kwa kufunga. Sasa njoo kwa wengine, tumbo lake haliingii upepo. Akipata kakuku kakuchoma, nipe kipande. Yai sema kata nusu. Hapo kuna kamuhindi kakuchoma, nakwambia weka na pilipili kabisa. Kutana na mtindi anasema nusu glasi. Mhogo mbichi, subiria usiku. Unaanza kusingizia wachawi. Hakuna uhusiano wote na wachawi. Naomba tusimame. Ili nalisema mkiwa mmesimama. Ni kagumu kidogo, ndio nataka msimame wakati nakasema haka. Na vyote ninavyosema natamani ni usiamini tu ninachokisema, nenda ka prove, maana mautafiti yako mengi huko ya kutosha kabisa. Huenda kuna mtu ananiuliza, sasa haya maji ya plastiki mbona na nyie mnakunywa humo ndani? Ni dharura. Ni dharura. Tunakunywa kama dharura. Lakini Pasta, sasa mbona hili unasita kama kulisema hivi? Nendeni mkaangalie mgogoro ambao unajadiliwa sasa hivi Marekani na JF Kennedy Jr. Hajaanza yeye, wameanza watu wengi sana. Mgogoro wa kitu kinaitwa fluoride. Sasa sina maana tutavikwepa, sina maana tutakwepa vitu vyote, ila na maana ya kwamba tuishi maisha ya afya ili kupunguza matatizo. Haleluya. Ili kupunguza nini? Matatizo. Tujizoeze kupanda vyakula nyumbani. Kuna dada mmoja yuko hapa, Pastor Ndaturu, sijui yuko wapi yule dada yetu. Yule anayetengeneza bustani vizuri yule. Yuko wapi? Huyo hapa. Nyosha tu mkono wako hapo hapo ulipo. Mnamuona huyo hapo. Watu wa Dodoma, ukimpata huyo anaweza kukutengenezea bustani nyumbani kwako, ukavuna mboga nyumbani kwako. Hapo hapo tu. Kwa vitu vya kawaida kabisa kabisa kabisa. Kawaida kabisa kabisa. Huyo dada huyo hapo. Unamwona tu simple namna hiyo. Huyo hapo huyo. Ni mtaalamu huyo. Mtumieni. Haleluya. Haleluya. Sisi tunaosafiri, mko wafanyakazi wa serikali, mko hapa. Mnasafiri huko kote. Kuna saa hatuwezi kucontrol vyakula. Unakula ovyo. Ukirudi fanya detox. Na utaifanyaje? Funga. Haleluya. Sasa leo nakwenda kufanya ombi maalum kwa watu wanaopitia urahibu. Nikisema urahibu sina maana kwamba ni wewe. Inaweza akawa wewe au mwingine. Ila leo natamani tuna ndugu zetu huko wana urahibu wa pombe, madawa ya kulevya, yani wana vitu ambavyo unajua kabisa ule ni urahibu kabisa. Na huyu ndugu hawezi kukanyaga hapa, ila wewe uko hapa. Naomba upite hapa mbele kwa niaba yake ili tuweze kuomba kwa ajili yake. Ni ndugu yako, unamfahamu kabisa, ana kaurahibu anakapitia, mtoto wa dada sui nani. Yeye hawezi kuja maana akili yake huenda imekamatika kabisa kabisa, lakini wewe njoo ukimwakilisha. Wakati mwingine hata kujisikia wewe binafsi kuna kaurahibu unakapitia, na urahibu inaweza kuwa hata kuangalia movie, mipira ni urahibu. Yaani ambao unasema kabisa, najaribu kujicontrol niache lakini nashindwa. Njoo. Kuna ndugu yako unamfahamu kabisa, hata kelele zinapigwa, acha hizo tabia, lakini yuko pale pale anaendelea na hiyo tabia yake. Njoo kwa niaba yake. Kama sasa hivi pombe ni tatizo kubwa sana kwa ndugu zetu. Hujaongea habari ya bangi. Shida kubwa kabisa. Nadhani sigara kama inaanza kupungua pungua spidi, maana watu wametishiwa na saratani.
Lakini pombe ni shida, na kuna baadhi unakuta kwenye familia zetu hicho kitu cha pombe kipo. Si mnanielewa nikisema hivyo eh? Imeua fulani, imeua fulani. Hizi roho ni za kuzifunga zisiendelee. Kwa hata kama unaikuta iko kwenu, hata kama wewe hunywi, lakini umeshaona kuna ndugu zenu kadhaa wana hiyo shida, njoo ili tuweze kuomba. Wewe uko salama, lakini hawa wengine, hii roho ni ya kufunga kabisa. Someni kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality. Sijajua kama kimekuja kwa lugha ya kwetu wainjilisti wa vitabu, lakini kuna sehemu iko pale anaeleza kabisa, anasema baadhi yetu hatutakiwi hata kuwa na chupa tupu ya pombe. Anasema kwa kuwa ndani ya miili yetu kuna miito ya mababu inaita, inakwambia unikizi kwa kunywa pombe. Mungu atusaidie sana. Nakupa dakika moja, taja jina la yule mtu ndani ya moyo wako ukiwa umefumba macho. Endelea kuomba ndani ya moyo wako kwa ajili ya kundi hilo. Itaje familia yenu mbele za Mungu ambao unakuta ina hiyo hali ya pombe na aina nyingine za urahibu. Itaje mbele za Bwana. Mwambie Bwana itakase. Omba utakaso, omba utakaso. Lakini jambo la pili, unapoendelea kuomba, unisikilize unayefuatilia online na wa hapa. Jambo la pili, omba utakaso kwako binafsi ili uweze kuwa na imani. Imani inaleta uwepo wa Mungu. Palipo na mashaka, palipo na mashaka yaweze kuondoka. Kumbuka nimesema imani inaleta uwepo wa Mungu, nikimaanisha presence. Sijasema inamleta Mungu. Mungu yupo tu, ila presence yake inaletwa na imani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ndani ya moyo wako. Ni haki yako kuomba. Andiko linasema akasema, Bwana tuongezee imani. Wanafunzi waliomba, tuongezee imani. Na wewe omba, niongezee imani. Na kama haipo kabisa, kuna ahadi katika Biblia kwa ajili yako. Endelea kuomba, mimi nakutajia ahadi hii. Yule mzazi akamwambia Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Omba hilo, mwambie nisaidie kutokuamini kwangu. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, na kushukuru maana umesikia maombi yetu. Watoto wako wameleta maombi haya kwako. Hawajaja kwangu, wamekuja kwako. Kwako kuna maji ya uzima. Ioshe hiyo familia ambayo inapitia changamoto. Takasa yule mtu ambaye ametajwa jina. Wewe ndiye ulituambia kupitia Yakobo, ombeaneni mpate kuponywa. Nasi tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu wanaopitia urahibu. Lakini kuna wengine tuko hapa katika mkutano huu, kuna wengine tunafuatilia kwa njia ya mtandao. Kuna urahibu ambao umetushinda, tunauleta katika msalaba wa Kalvari. Ninaomba kila mmoja anayelilia ushindi dhidi ya uraibu wa aina yoyote, ukampatie ushindi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi mfalme wa amani, kila roho ya mashaka na kutokuamini iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Jaza imani kwa watoto wako. Nakusihi kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, ni baba yetu, na umesema ombeni, na mimi nakuomba hili sasa mbele ya umati huu, ya kwamba ili kuwadhihirishia ya kwamba kweli uko nasi kwa njia ya imani, watimizie kila mtu jambo watakaloliomba katika makambi haya, ili likitokea wakumbuke hawakuomba popote isipokuwa kwenye makambi haya, ili likakuze imani yao, wasitikiswe na dunia tena. Ninakutukuza maana umetenda hivi na kuzidi.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.